Na viongozi kutoka Magharibi wakiongozwa na kiongozi wa chama cha ANC Musalia Mudavadi wanamtaka Rais Uhuru Kenyatta kuwajibika nyongeza mpya ya bei ya bidhaa za mafuta, huku wabunge wakisutwa kwa kulifumbia macho swala hili walipoupitisha mswada huo mwaka 2013. Tuungane naye mwanahabari wetu Willy Lusige atueleze mengi.
Suala la uzito wa kupanda kwa bei ya mafuta na madhara yake kwa Wakenya limeendelea kujadiliwa kwa kina na viongozi wa eneo la Magharibi. Mzigo wa mikopo ya kifedha unaoendelea kuongezeka ukitajwa kama sababu kuu ya nyongezo ya bei ya mafuta.
Sasa mwananchi analengwa, analengwa kwa ushuru kwa sababu wanataka walipe haraka na wamechukua mikopo ambayo ni expensive.
Serikali ikilaumiwa kwa kile kinachotajwa kama kutomjali mwananchi wa kawaida, viongozi wa Magharibi wanasisitiza ni jukumu la Rais Uhuru Kenyatta kuhakikisha nyongezo hiyo ya ada ya asilimia 16 kwa bidhaa za mafuta imeshushwa ili kuwakwamua Wakenya kutoka kwenye jinamizi la kupanda kwa gharama ya maisha.
Tulipitisha bill ya kusema hatutaki pesa iongezwe kwa VAT ya petroli ya 16%. Na mimi nataka kupeana hii ujumbe kwa Zambia President Uhuru Kenyatta, ukitoka China ukiingia Kenya, kitu ya kwanza kusign ni bill ya kusema hatutaki VAT iongezwe.
Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, ukuje haraka Kenya hii, utoke kwa mahali umeenda, inchi inachomeka, watu wanaumia kwa sababu mafuta imeenda juu, kila kitu kimeenda juu.
Watu wanaumia, alafu Ruto anatoka na cash 10 million shillings cash, anasema anaenda kununua mbuzi na kondoo kwa auction. Kibaki's was a legacy of a working nation. Uhuru, do not leave a legacy of a begging nation.
Lakini ni nani chanzo na wakulaumiwa zaidi kuhusu nyongezo mpya ya ushuru kwa bidhaa za mafuta? Wabunge wanalaumiwa kwa kupitisha mswada huo mwaka 2013.
Bunge, unajua si vizuri mwambie wa Kenya kwamba hamukujua hii mambo. Wakati Rotich alikuja na hiyo statement yake ya budget, jameni, msituambie hiyo mambo ya finance haiko hapo, ilikuwa hapo ndani. Kwa hivyo kwa budget policy statement lazima wabunge wangeuliza, how do you intend to finance this?
Na kuhusu siasa za mwaka 2022, Mudavadi ameendelea kutajwa kama mwenye nafasi bomba ya kupeperusha bendera ya kugombea kiti cha urais kwa niaba ya jamii ya Mulembe.
Vijana wangu, chukueni vitambulisho, nataka mchukue kura 2022. Mudavadi akisema right ni ra, akisema left ni le, akisema fire ni fa.
Licha ya wanasiasa kuendelea kughadhabishwa kutokana na kuongezeka kwa ada inayotozwa bidhaa za mafuta nchini, wengi wanaendelea kuwalaumu wabunge kwamba walizembea wakati ambapo walipitisha ule mswada wa kwanza kuhusiana na nyongezo hiyo. Willy Lusige nikiripotia KTN News katika kaunti ya Kakamega.